Hii hapa Wakuu wa Misitu Entertainment, wazee udambu udambu. Bado tuko ndani ya Mendez Music pande fulani hivi za Kigogo. Niko na MC Sudi Babu wa Loliondo, baba lao.
Ndo maana jiachie, unapokuwa na mimi jiachie. Huku Uswahilini wambea wengi, usidanganyike kisa shilingi. Kamwacha mumeo bila sababu, jamani mtoto akikwele kajichanganya nye. Anavyonipenda mpaka gadata, nimempa miuno mpaka ndo maana uno, ndo maana salamu tu, we dada unataka vo. Bwana MC Sudi Babu wa Loliondo hapa mwanangu. Kama
Bana, uko ndani ya Mendez Music. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa nao? Na nafikiri ni ujio mpya hapa. Wazee udambu udambu wanataka kujua. Hebu tujuze.
bwana, mimi nimekuja hapa, unajua mashabiki zetu mara nyingi ndugu yangu wanatakaga vitu vipya. Na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha salama, Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa hiyo kuna ngoma yangu mpya nimekuja kurekodi hapa Mende Music na producer Michael. Nisikia mwanangu kutoka Ifakara amenipigia simu, ameniambia bwana mwanangu Sudi, mimi nimefika. Kwa hiyo nikaona mwanangu, huyu mwanangu namkubali na namuelewa, nikaona ni vema nimpigie mwanangu Eskide, ndo ngoma yangu mpya. Nipo na mwanangu Eskide kwa wadau, nadhani wataenjoy, watafurahi. Eskide ana mashabiki zake, MC Sudi na mashabiki zangu. Kwa hiyo tunapofanya ngoma kwa pamoja, tunakopo mashabiki wanakopo wana enjoy na wanafurahi. Wewe fikiria hapa Eskide, hapa MC Sudi Babu wa Loliondo, baba lao, nafikiri itakuwaje?
Hiyo ngoma imeshakamilika au bado iko jikoni?
Hai, ngoma ipo jikoni hapa, ila kusema kweli vinanda vipigwa humu, mimi mwenyewe niko kwenye kiti pale nimelala, nashangaa ni kama nimeoteshwa, muda huo huo nimeamka.
Umesema hiyo ngoma mmemshirikisha Eskide.
Kwa sababu Eskide mimi naweza nikasema katika wasanii ambao nimekaa nimewaangalia nikaona mwanangu huyu ni msanii mkubwa, alafu tena nimepiga naye kazi ya kwanza, mashabiki wameipokea vizuri. Umeshaona bwana. Na wadau wangu wengi sana wakaniambia bwana mtafute Eskide urudie naye tena ngoma nyingine, kwamba walikopo bado hawajamchoka na wanataka tuendelee kufanya kazi. Leo afu mimi muziki wangu mimi naimba muziki kutokana mimi muziki mimi najua sanaa kama sanaa. Sanaa ni kuelimisha jamii. Mtoto kama Dulla Makabila, wao wanataka kusema Dulla Makabila wasanii wote wa Singeli wanabifu naye. Ila kutokana na mtoto Dogo Janja tu anataka kiki, ushaelewa? Sababu tuzungumzie Eskide. Eskide sasa sawa, Eskide tunaweza kusema labda Eskide tunaweza kusema labda ndio kidogo wanaimbana na Eskide. Haya, Sholo Mwamba ana ugomvi naye, Msaga Sumu ana ugomvi naye, Meja ana ugomvi naye. Ule mtoto ni mtu wa kiki, ndio maana hata nyimbo nyingi anavyoimbwa na Eskide mimi naona sawa tu. Kwa sababu mtoto anadharau. Umeshanielewa? Dulla Makabila anaanza kuimba, kwanza hakuna mtu anatia huruma kama Dulla Makabila. Afu Dulla Makabila mimi anifikii kwa vyovyote. Mimi huwezi kunilinganisha na Dulla Makabila. Mimi nimekuja hapa nimeletwa na gari juu hapa. Dulla Makabila yeye anakodisha Uber. Umeshanielewa? Anakodisha Uber, mimi na gari yangu mwenyewe kabisa nimeletwa na gari, gari inanisubiri juu hapa.
Bana Mzee Baba, mbona kama povu jingi sana linakutoka kuhusiana na swala la Dulla Makabila?
Umeshanielewa?
Na kwa nini mara nyingi huwa mnapenda kuimbana imbana uwe na Dulla Makabila?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Umeshanielewa? Mimi uwezo wa kumuimba Dulla, Dulla ni mtoto mdogo sana. Lakini mziki jinsi ulivyo, mziki kama sanaa, unajua tunaangaliwa na watoto wadogo, tunaangaliwa na watu ambao wametuzidi umri. Kwa hiyo maana sanaa ni kuelimisha jamii. Umeshanielewa? Kwa hiyo zile nyimbo tunavyoziimba watoto mitaani wanakuwa wanazipokea. Hivi mimi niimbe nyimbo mbaya, mtoto mdogo anaosoma akiwa anaimba nyimbo yangu mimi mbaya, je mzazi wake akipita tunafundisha nini jamii? Kwa hiyo mimi sio kama nashindwa kuzijibu zile nyimbo anazoimba imba za kipumbavu, sio MC Sudi, sio Pakalaba, sio Dulla Makabila, sio anavyoniimba mimi, sio mara anamuimba Eskide, sijui na Dani wanagombania bwana. Umeona? Mimi naweza nikasema ni kiki tu. Wewe unavyoona wanataka kusema alivyokuwepo Dulla mwanzo sana sasa hivi. Dulla alikuwepo zamani, ukipita kila sehemu unasikia nyimbo yake ila nini na nini. Ushanielewa? Sasa hivi umsikii Dulla, unaweza kupita nyimbo karibuni 20, nyumba karibuni 20, huwezi kumsikia Dulla. Ngoma zinalia za kwangu, ngoma za mwanangu tu Eskide. Umeona?
Ukiachana mbali na Dulla Makabila, ni msanii yupi mwingine wa Singeli ambaye mna mapovu we na yeye?
Oa, mimi sina povu na mtu wote, mimi nina povu na wewe mtoto tu.
Msaga Sumu,
Ninavyokuambia Msaga Sumu anaga habari na mtu.
Sholo Mwamba,
Sholo Mwamba, ukishaambiwa mtu muuni ujue msela. Yaani msela anaga itikadi za kike.
Mzee wa Bwaksi?
Mzee wa Bwax mimi sina bifu naye. Wewe ushawahi kumuona? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ushawahi kuona Mzee wa Bwax kaimbwa na Eskide? Eskide ni mwanangu, sio kama nampendelea. Eskide ukimletea miaushu naye ndo anakuongelea mbovu.
Kuna udambu udambu fulani nilikuwa nausikia kwamba wewe na Msagasumu pia mlikuwa mna bifu. Kwa hiyo unataka kuniambia ile ilikuwa ni kiki?
Msagasumu mimi sina bifu naye. Umeshanielewa? Msagasumu ni kama blaza yetu. Umeona? Msagasumu ameusapoti mziki wa Singeli. Tukisema tumuongelee mbovu inakopo haitakiwi, ushanielewa? Msagasumu hana itikadi sio za kukaa sehemu kumuongelea mtu. Msagasumu ana kitu kimoja, ukimheshimu naye anakuheshimu. Ukimletea dharau naye anakuletea dharau. Msagasumu hajawahi kuniletea dharau hata siku moja. Haiwezekani wewe mziki Dulla Makabila, mimi nalia na Dulla ujue. Mimi mada ya leo tuizungumzie Dulla, usiniambie kuhusu msanii yoyote. Mimi sina ubaya na msanii wote wa Singeli. Wewe Dulla Makabila una miaka mingapi kwenye mziki wa Singeli? Dulla Makabila sasa hivi wako kina Meja, kina nani, sio sisi watu wazima. Sisi tumeanza game kitambo. Umeshanielewa? Wewe tatizo kwetu Mbagala imetoka Dulla Makabila anasikika. Naipenda Simba, mshabiki wa damu, Dulla Makabila unamsikia? Eh? Ah, nimetoa mzigo hapo, salamu tu nataka vocha, watu wamepagawa kwenye mitandao huko. Watu wamepagawa.
Bana, nasikia ile nyimbo ya Simba ile, amna ile nyimbo ya Yanga ile. Wewe ndio ulimtungia Dulla Makabila, ni kweli?
Ah, unaweza nikakwambia kitu kimoja. Unajua mimi nimeimba nyimbo ya Simba, naipenda Simba, mshabiki wa damu. Lakini unajua mtu unapokuwepo upande mmoja, ukiwa huku mara huku, kwa mimi nikaona haiwezekani mimi nimeimba nyimbo ya Simba afu tena niimbe Yanga, nitaonekana mamluki. Ila baada ya kuona hizi nyimbo zipo tofauti, mdogo wangu akamwambia bwana wewe piga ngoma ya Yanga hivi na hivi, na Dulla akaanza kuimba nyimbo, anajiita Dulla mtoto wa Sudi Loliondo. Nadhani mashabiki mnaniangalia vizuri na mnatusapoti, au sio? Kwa hiyo kama uamini we mshabiki unaangalia hapa, tafuta nyimbo ya Yanga, naipenda Yanga, watoto wa Jangwani. Angalia nyimbo Dulla anavyoanza kuimba, anajitaja vipi au anajipaisha vipi? Anajiita MC Dulla mtoto wa Sudi Loliondo. Hivyo Dulla sasa hivi mimi ndo nimekusa. Ndio maana sisi unajua mimi mara nyingi sana napigiwa simu ndugu yangu Sudi, ngoja nikugeukie vizuri. Unajua mara nyingi mimi napigiwa simu na wasanii chipkizi. Wasanii chipkizi wana kaida moja, sisi tunapenda sana kwa support wasanii chipkizi. Ila mara nyingi sana yule mtu anapotaka kuomba support kwako anakuwepo chini sana. Umeshanielewa? Lakini akishapata njia anakuona huna thamani. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja. Tunashindwa sisi kuwasaidia wasanii chipkizi kwa sababu ya masuala hayo. Mtu umeshampa njia, bwana mdogo wangu pita hivi, pita hivi, pita hivi. Kesho ya kesho kutwa anadharau. Dulla Makabila sio mtu wa kukaa kwenye media eti kunikanyagia mimi. Umeshanielewa? Kuwakanyagia makaka zake kina Eskide. Kwa sababu sisi tumeanza game kitambo Dulla. Sisi tumeanza, mimi naanza kuimba Dulla. Umeshanielewa? Naanza kuimba Dulla anabeba speaker. Dulla Makabila anabeba speaker, anamwambia bwana nyewe wadogo zangu tangulieni, mimi nakuja. Anaanza kuimba pale Dulla nyimbo za kawaida kawaida, mimi mtu mzima naingia mimi Bakola. Nikizungumzia Bakola unajua mimi nikishika maiki kuanzia chuma 4 mpaka 11. Umeshanielewa? Kwa hiyo kila mtu mwenye mke anakuja naye pale kwenye kigodoro, au kila mtu arudi nyumbani. Kwa mimi naweza nikasema tusiongee mengi sana kwa sababu hapa naweza nikaongea maneno machafu, afu sasa hivi wanangu mnanisikiliza. Kwa hiyo na uchungu sana mwanangu, ila kani mkawakula mzigo unaokuja sasa hivi ndo hasira. Yani sitaki kusikia nani wala nani. MC Sudi Babu Loliondo nipo na Eskide toto la Mama Shamti.
Wazee udambu udambu, tukiandaa pambano, uko tayari kumchapa bakora Dulla Makabila?
Hivyo mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Yaani kinyago ukichonge mwenyewe afu kikutishe kwa nini? Dulla Makabila, labda nikwambie kitu kimoja. Unaitwa kwenye show. Mimi na kitu kimoja napoenda kwenye show kwanza, kitu cha kwanza kwanza najiamini. Mimi nina nyimbo karibuni 50. Umeshanielewa? Dulla Makabila unavyojua na nyimbo ngapi? Mimi naomba nikuulize swali hilo. Zimezidi sana, sikosei kwenye 7 6 za Dulla Makabila. Umeitwa kwenye show wewe saa 2 au labda saa 2 nimempunguzia muda. Saa 4 kwenye show umeitwa saa 4. Show ya watu inatakiwa kuisha saa 9. Ujue saa 4 mpaka saa 6 watu ndio wanakaribia kuingia ujue. Na watu walioingia mapema wanahitaji kupata burudani. Umeshanielewa? Kwa hiyo Dulla Makabila wana nyimbo 6. Labda nikwambie, wewe kuanzia saa 4 unaweza kaimba nyimbo 6 mpaka saa 9. Kwa hapo hapo saa 5 utaanza kuimba nyimbo zangu, utaanza kuimba nyimbo za Eskide. Lakini uko mkoani, sisi nyimbo huko tukianza kuzitoa mapema, wewe Dulla Makabila ukizisikia, basi ukiona Simba huko mkoani mtu akikuona umeimba nyimbo mpya, unajifanya nyimbo ya kwako. Lakini nyimbo zingine ni mtu ambaye anatuchukulia si ngoma zetu. Mimi na ngoma nyingi mwanangu.
Yaani tukizungumzia wasanii wa Singeli ni wasanii ambao tuna nyimbo nyingi, ni Msagasumu, Eskide na mimi tu. Umeshanielewa? Labda na mwenetu nini Sholo Mwamba nini? Si unajua ndio tuna nyimbo nyingi. Watoto wadogo wana nyimbo mbili tatu tu, afu mziki watoto wadogo wanabahatisha.
Anyway,
Au umeona sasa hivi ambao wanaiti, lakini sasa hivi nyimbo zao hawana. Mimi naweza nikasema tumalize tu kwa sababu na hasira naweza tanga.
unawaambia nini mashabiki zako mara tu baada ya kuisha mfunguo wa mwezi wa Ramadhani? Muandalia kitu gani?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Labda sasa hivi uwe busy sana na mitandao, umeshanielewa? Uwe busy sana na mitandao, ingia mitandaoni, ukiandika MC Sudi au ukiandika kuwa msitu au ukiingia kwa Eskide pale toto la Mama Shamte, au ukiingia kwa director bora, mimi naweza nikasema ndo anasumbua Pizzo Mtena. Yaani ukiandika tu Pizzo Mtena unakuja kupata ngoma zetu zote. Kwa hiyo mzigo mpya kama mkoa kula kwa kuwa msitu, au sio? Au unaweza kaandika Pizzo Mtena, au unaweza kuandika MC Sudi, au unaweza kaandika Eskide. Kwa hiyo ngoma mpya nadhani katika sehemu hizo ukitembelea mzigo wangu mpya utausikia mwanangu. Wadau, inaniuma sana. Si ulisema nanipenda mimi, kwa mwingine hakuna mama. Umenivumilia kwenye shida na raha. Kipenzi changu mimi nakupenda wewe. Kipenzi changu umeondoka ma. Umeniacha mimi nateseka wewe mama. Nimekuletea kipepeo mchumba unipepe. Eskide nasikia yo yo, unasikia wadau joto joto, we mtoto utatua jamani. Ah, mwanangu, mwanangu tuombe Mungu mwanangu tumalize mfungo. Unajua kila kitu ujue tumuombe Mungu, au sio? Kwa hiyo tuje kufanya kitu kizuri, nadhani wadau mnatungojea kwa hamu. Wazee Ifakara moja wanangu, producer Michael, kidume cha Ifakara.
Bana safi, MC Sudi Babu wa Loliondo anawaambia basi kaeni mkawa kura na ujio wake mpya kabisa, ngoma yake mpya kabisa ambayo ameifanya kwenye bonge la studio bana, studio kali, producer mkali kutoka pande za Morogoro pale Mendez Music. Bana iko hivyo, hapa ni wakuu wa Misitu Entertainment, wazee wa udambu udambu. Bana nikumbushe tu unaendelea kudondosha like zako pale, comment za kutosha, lakini basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho tunakiupload time yoyote ile kutoka wakuu wa Misitu Entertainment. Nyuma kamera Ada Boy. Bana iko hivyo, tuendelee kwa pamoja kwenye udambu udambu.